Hi guys, good morning or good evening. It's Doreen. If you're new here, make sure you subscribe. And to the returning subscribers, thank you so much. Guys, jaribu sana usiondoke before message. Hii message pia inaweza kusaidia wewe. Hii message inaweza kusaidia pia wewe. Guys, nataka kuanalyze kwa haraka sana. Kuna watu wameshinda kusema mbona maskini wateseke, na kama unaitanishwa na Mungu mbona uteseke? Haya maswali you can imagine, unashinda umefungua simu then unakutana na comment eti kama Dave ni mtumishi wa Mungu mbona anateseka? Mbona utoe dhabihu? Sijui mbona nini. Ngoja. Kuna huyu mzee kwa Bible alikuwa anaitwa Jesse. Alikuwa na watoto 8. Kwa watoto 8, Daudi alikuwa miongoni mwao. King David, ule King David mmoja. Walizaliwa watoto 8. Sasa David ndiye alikuwa mdogo kwa watoto 8. Na kuna hao wakubwa watatu vijana. Kazi yao ilikuwa kwenda kwa Saul. Saul awapeleke kwa vita. Mimi sijui walikuwa wanapigananga vita ya nini. Kumaanisha vita ilianza tangu mwanzo. Na hiyo vita ndiyo yenye David alienda kufanya ni kupigana hadi akashinda nani? Goliath. Hiyo ndio vita yenye David aliwin. Yenye brother yake walikuwa wanashindanga wakienda. Huyu David, kitu ya kwanza Daudi, mfalme before akuwe mfalme Daudi, kazi yake ilikuwa kuchunga kondoo. Yaani kila siku alikuwa anaamka, kazi yake ni kuensure amefungua kondoo wote, amewapeleka malishoni. Na sometimes juu ndugu zake walikuwa wanaendanga vita kwa Saul, wanapelekwa na Saul kwenda vitani. Sometimes alikuwa anapewa food na baba yake. Anamwambia pelekea ndugu zako kule vitani food kwanza, ndio urudi ukuje uende nini? Kwenda kuchunga kondoo. David alikuwa anafanya hivyo. Sisi hatujui hata labda hakukuanga na viatu, maybe hata hakukuwa na sweta, but alikuwa anaenda. Then babake alikuwa mkongwe sana, so lazima angetii, na ndiye alikuwa mdogo. Guys, wewe unacheza na kuchunga kondoo, unaamka asubuhi, unatembea, maybe hauna viatu, unaenda na njaa, unafika kule malishoni, kondoo wanasumbua, wengine wanatoroka, unawatafuta, unakimbia, vijiti zinakudunga, unashinda njaa. Mvua ikikupata kama huna mahali pa kujikinga, unanyeshewa. Kondoo wengine wanakugonga. Kuna kondoo wanakuanga stubborn by the way. Anakugonga, unampeleka penye anafaa kule food, anakugonga. Wengine wanasumbua, wanapotea na watafuta. Hatujui kama alikuwa anavaa vizuri ama hakuwa anavaa vizuri, but hiyo ndio ilikuwa kazi yake daily. Nakumbuka alikuwa anaenda kuchunga kondoo mbali, na hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Kukatokea siku moja mfalme Samuel akaenda kwa nani? Kwa Yese, babake Daudi. Wakati alifika kwa Yese, akaambia Yese afanye nini? Akuje na watoto wake. Yese akakuja akatengeneza dhabihu vizuri, akatolea watoto wake dhabihu vizuri. Ni nini dhabihu? Naongelelea dhabihu. Yese alitoa dhabihu kwa ajili ya nini? Familia yake. Akatoa dhabihu vizuri. Samuel alikuwa amekuja kufanya nini? Ku anoint the king kwa watoto nani? Pembe imejaa mafuta. Samuel anatafuta who is the king. Akaweka kwa pembe kwa mtoto wa kwanza pembe, mafuta haikutoka. Wa pili mpaka wa saba mafuta haikumiminiwa, haikutoka kabisa. Juu wa kusema David ako malishoni, na huyo ni mtumishi wa Mungu alijua. Kasema kwa watoto wako hakuna mfalme hapa, hakuna mtumishi hapa, kuna mmoja amebaki na muhitaji. Wakasema yuko wapi? Yuko malishoni. Basi tumeni watu waende wakamlete. Wakatuma wengine wakamwendea. Wakati waliendea Daudi akakuja na kondoo wake. Hata sijui kama alikula ama alikuja tu immediately mpaka hapo. Wakati alifika, wakainamisha pembe, mafuta yakamiminia. And that's how he became the king. King David himself. Baada ya mateso, kumbuka kuna hao watatu walikuwa wanaendanga kupigana vita, then kuna wengine wenye hatujui walikuwa wanafanyanga kazi gani. Sasa kuna Daudi. Guys, najaribu kueleza nini? Kwa wale ambao waelewi kwa nini Dave anateseka, nataka muelewe kwa nini watu wa Mungu wanateseka. Kupitia hiyo kondoo ambayo alikuwa anachunga, King David alikuwa anatengenezwa. Mungu alikuwa anamtayarisha kukuwa mfalme. Kondoo, alikuwa anachunga kondoo.
Baadaye akakuwa mfalme wa kutunza watu, mfalme wa nchi. That's why saa hizi mnaona David anakuanga na foundation, Senior Dave Foundation, ya kusaidia watu, ya kusaidia watoto, ya kusaidia wamama wajane, watu wajiezi, anasaidia. Ukiangalia upande wa vita, David amepigana mpaka na magaidi, kina Chorea, kina Bravo, amepigana na maaskari, kina OCPD, kina OCS, lakini hakushindwa. Ni sawa Mungu aliruhusu roho yake haikuguzwa, ndio aliteseka, amepigwa vita, sumu amekunywa, lakini Mungu hakuruhusu roho yake iguzwe. Kwa nini? He's being prepared to be a king. Saa hii David venye mnajua, of course sometimes huwa anaenda kwa anafanya video kwa wale ambao wajui. David mamake anaishi kwa rental, lakini hajakuwa na ile, yani ile kujipenda, aseme hizi pesa wakati napata, wacha niangalie wazazi wangu, wacha niangalie watoto wetu. Hata atambui familia, anatambua tu sijui Senior Dave Foundation inafaa ende mission kuokoa nani, vitu kama hizo. Angekuwa mwingine hiyo pesa angefanya nini? Angesaidia familia. Ndio huyo amelelewa kwa maisha ya chini. Mlisikia akisema mamake alikuwa anaenda vibarua ndio wakule. Haya ni mateso mengine ile David alipitia kwa Bible. David of course hatujui kama alikuwa anakula kule malishoni, na chakula kama ingeisha mapema, mvua imenyesha, angekula wapi? Aya, kuna hiyo guys, hope mnaelewa hii kitu venye kuko. Mwache kuuliza maswali mambo na dhabihu. Nimesema yes, babake Daudi, Mfalme David, babake alikuwa alitoa dhabihu kwa ajili ya watoto wake. So mimi sioni shida David nani huyu Senior Dave akitoa dhabihu. Kuna watu wako like hiyo pesa ni mingi, mbona atoe dhabihu? Sijui for now dhabihu haitasaidia. Wewe, dhabihu ndio inaenda kusaidia Senior Dave na atatoa, na wakati anaenda kutoa kila kitu inaenda kukua sawa. God has a reason. Wakati anaenda kutoa hiyo dhabihu, he's going to be a king. Atakuwa labda unaona saizi anajulikana, ana trend YouTube mzima. Guys, hata nyinyi mnajua YouTube bila Senior Dave kuna kanga kuboeka. That's why we are analyzing, tuna analyze kwa sababu ya Dave. He's the king. That's why tuna analyze, tuko nyuma yake. Tuko nyuma yake. So dhabihu, kuna watu wamekuwa kimislead. Hata David angetoa hii dhabihu kitambo. Kuna watu walikuwa na mislead, wanasema sijui kitambo watu wako wanatoa dhabihu, sijui lazima ikuwe pesa. Kitambo hakukuwa na pesa guys. Kitambo wealth ilikuwa utoe kondoo ama utoe ng'ombe. Na wakati ungeambiwa utoe ng'ombe tano, ulikuwa unaona like we, ng'ombe tano. Kama uelewi mambo ya Mungu vizuri, ungeambiwa mambo ya ng'ombe tano ungekataa. But sasa yeye alipewa kipimo ya pesa. Maana saizi hata wakiambia Dave ng'ombe anatoa wapi? Si labda wachange hizo pesa alafu sasa wanunue ng'ombe. Nyinyi inafaa watu msome Biblia. Someni Biblia vizuri. David lazima atoe hiyo dhabihu na ametoa, and we really thank God. Wakati anaenda kutoa hiyo dhabihu, mambo makubwa yanaenda kufanyika. Wakati Yesu alitoa dhabihu kwa ajili ya watoto wake, babake David, wakati alitoa dhabihu, mliona David alikuwa the king, he was anointed. Unaona? Baada ya hiyo dhabihu, David alikuwa anointed na akakuwa mfalme na alirule. Alirule juu ya nini? Juu ya dhabihu. Kumaanisha alikuwa anamdisconnect na madhabahu wengine. Na guys, kupitia dhabihu lazima kukuwe na nani? Hiyo dhabihu ambayo unatoa lazima kukuwe na mtumishi wa Mungu wa kukuongoza. Maana si kila mtu atatoa tu dhabihu hivyo hivyo. That's why wakati Roho Mtakatifu aliongea kupitia Elvis, alisema make sure mkienda milimani muandamane na Apostle Joshua, he is my servant. But mimi sikuona apostle, but let us hope apostle ataonekana kwa. Ndio unaona Daudi kule wakati baba alitoa dhabihu kulikuwa na Samueli, ndio akaanoint David. So mateso yenye David amepitia mi sioni ikiwa tofauti na Senior Dave. David anakuwa prepared that nini? Naitwa aje? Lazima apite kwa moto. Kitu kizuri kinapitia mateso. Mtu anasema sijui mbona maskini wateseke. Wewe unasema maskini wanateseka kwa nini? Wewe unajua matajiri hizo pesa wametoa wapi? Kuna watu ni matajiri, hawapendi mambo ya kanisa. Akisikia kanisa na run. Kwa nini? Wametoa pesa kwa nguvu za giza. Wamejiunganisha na madhabahu ya giza. Hizo pesa wamerithi kwa ufalme wa giza. Wakisikia Mungu anakataa. Mtu anasema matajiri wanakaa vizuri, Maskini ndio wanateseka. Guys, sina mambo mingi, be blessed.